Nasemaje? Hii nyumba inauzwa blaza.
Wewe haiuzwi.
Na inauzwa. Hii inauzwa.
Haiuzwi. Wewe kama nani?
Mimi kama mtoto mwenye nyumba.
Wacha ujinga wewe.
Ah, mimi nishachoka manyanyaso.
Hivi kwa nini unapenda kelele?
Nimechoka manyanyaso.
Eh?
Pumbavu nini wewe?
Hivi kwa nini unapenda kelele? Kwa nini unang'ang'ania nyumba iuzwe?
Acha ujinga wako.
Una matatizo gani wewe?
Nimeshachoka kunyanyaswa.
Nishakwambia acha ujinga.
Blaza nisikilize. Baba ametuachia hii nyumba ili tuishi kwa pamoja.
Vipi wewe?
Sasa wewe unanyanyasa, mimi nakubalije manyanyaso?
Alafu unaona kauli yako kwamba tuishi kwa pamoja. Wewe iweje wewe nyumba uiuze? Kivipi nyumba uiuze?
Eti jamani.
Wewe unamilikije vyumba viwili kwa mkupuo wakati vyumba vingine utakiwa tupangishe?
Haya, chukua hivi vyumba viwili, mimi niache hicho chumba kimoja.
Mimi sitaki, nataka nyumba iuzwe.
Nyumba haiwezi kuuzwa.
Wewe akili una nyumba iuzwe?
Nyumba inauzwa.
Haiuzwi nyumba hii.
Nyinyi kwa manyanyaso mnanifanyia mimi, nyumba lazima iuzwe.
Nyumba
Wewe acha pumbavu wewe.
unanyanyaswa nini wewe? Mbona unakuwa uelewi? Mbona unang'ang'ania nyumba iuzwe?
Huyu vipi huyu?
Una matatizo gani wewe kaka?
Nina akili zangu timamu.
Hivi shemeji una akili wewe?
Nasemaje bro, nyumba inauzwa, Mungu mmoja.
Mke wangu, achana naye, rudi ndani. Hii nyumba iuzwe.
Nyumba inauzwa.
Haiuzwi.
Naenda kutafuta dalali, nyumba iuzwe.
Jaribu, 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 jaribu.
Nyumba haiwezi kuuzwa.
Naenda.
Wewe jaribu uone. Kofia leo kama kana lazimu lione kwanza.
Basi mume wangu, achana naye.
Wewe bwege nini? Sasa nyoro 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 unawazimu. Nyumba haiuzwi. Pumbavu wewe. Wewe uza nyumba mjini hapo utaishi vipi? Ukachanganyikiwa eti. Baby. Hebu njoo kwanza.
Njoo mume wangu kwanza, hebu achana naye.
Nisikie nikwambie kitu, hebu njoo. Hii nyumba haiuzwi. Sawa, tushirikiane mimi na wewe mke wangu, tugangamale kwamba hii nyumba isiuzwe.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, nyumba ya urithi.
Sawa, eh.
Baba na mama yetu tumebaki wawili.
Ndio.
Sawa. Sasa hii tukiuza nyumba wewe utaenda wapi mke wangu? Si tutanyanyasika.
Mbali na mimi yeye ataenda wapi?
Eh, wewe ataenda wapi?
Yaani shemeji yangu unajua afikirii kabisa mume wangu.
Tujitahidi tugangamale, hii nyumba haiuzwi.
Kwa kweli nyumba haiwezi kuuzwa.
Huyu akili hana huyu.
Nyumba haiwezi kuuzwa mume wangu, mimi nakwambia.
Huyu vipi huyu?
Wewe ukachanganyikiwa, sio akili yake.
Wewe mjini uze nyumba kweli Dar es Salaam kweli uze nyumba?
Mume wangu, mjini nyumba, watu wanategemea nyumba hapa mjini. Hata ukiuza nyumba unaishi vipi? Eh?
Mtoto kalogwa eh.
Ukachanganyikiwa. Sio mzima mume wangu. Hebu njoo kwanza upumzike.
Ngoja bwana. Tunakula futari gani leo? Maana da kanichanganya yule mtoto mpaka nimesaka mpira kwa kweli bebe nangu. Yaani kanichanganya yule mtoto mpaka tafuta nini si futari ya aina gani?
Kweli mume wangu.
Haki ya Mungu eh.
Usijali mume wangu. Nitakupikia tu futari nzuri ambayo kila utapenda.
Ndio maana yake. Bado kidogo nifungulie somo yake.
Kwa si unajua tena.
Bado kidogo nimtukane. Na ningemtukana nikishafungulia zaidi.
Usiwe hivyo mume wangu. Punguza hasira. Ila jua tu nyumba haiwezi kuuzwa.
Basi haina shida, nitafutulu hata embe. Ila kwa kweli tena embe bichi.
Usijali.
Kama mjamzito.
Umeona?
Ila bebe nangu. Eti nyumba inauzwa, nyumba inauzwa. Inauzwa ya nyoro. Wewe mwewe nini? Watalipa nyumba iuzwi. Mwewe. Midevu kama umekaa vibaya.
Sharifa, samahani lakini kwa usumbufu. Wenyewe wazungu wanakwambia time before time, check a time, use a time. Mi binafsi I'm very confusing. I'm very confusing, yani nimefarijika kuwa na wewe. Unajua kwa sisi ambao tumesomea sana Kiingereza kuna kitu kinaitwa hostability. Hostability ni ile hali ya kumpenda mtu ye mwenyewe hajui. Kwa mimi ndo hali nilokuwa nayo.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Yes.
Kwa hiyo unanipenda lakini wewe mwenyewe hujui kama unanipenda, si ndio?
Wewe sasa ndo hujui kama mimi nakupenda, ndo na leo na nimekuja kukwambia habari hizi kwamba nakupenda.
Ah, okay.
So mimi bwana binafsi ni mtu ambaye nina hela zangu na nina nyumba binafsi. I swear to God, nina nyumba karibia mbili, moja ndio ipo kwenye mnada na mpango niiuze. Binafsi ndio maana naona matumizi ya hela yamekuwa ni mengi sana, nataka niuze ili niongeze status katika maisha yangu binafsi. So nikiwa na wewe najua kwamba hela itaendelea kutumika nzuri zaidi, kwa sababu unajua mtoto mzuri inatakiwa hela itumike vizuri, matumizi yapande, increasing incoming.
Umesema una nyumba ngapi?
Na nyumba mbili, moja ipo Chamazi, moja ipo Kiburugwa.
Mm.
Ya hiyo ambayo ipo Kiburugwa ndo na mpango niiuze. Kama utakuwa una dalali karibu, you may, tunaweza tukamcheck, tukaangalia, tukajua bargaining yake, kila kitu kikakaa sawa.
Unaiuza wapi? Chamazi au?
Ya Chamazi ndo nina mpango niirekebishe, achana nayo. Ya Kiburugwa ndo ninauza. Yeah.
Lakini hebu nikupe sheria zangu labda kabla hatujafika kokote.
Yes, nipe.
Unajua mpaka umenifata, umeniona nimependeza, nimegharamiwa, nikagharamika, na ndio maana ukanifata.
Yes. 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 Yeah.
Sasa unaweza ukanigaramia?
Na ndio maana nikakwambiaje, kwangu mimi zamani nilikuwa naitwa mti pesa.
Ah, okay.
Mti pesa ni ule mti ambao ukigusa tu unatoa hela.
ndo mimi. Mambwende Mtipesa ndio mimi. Natumia hela kuliko matumizi unayojua wewe.
Basi sawa, kama utaweza kunigharamia haina shida. Mimi nafikiri tusipoteze muda.
Yes.
Kwa nini tusiende tukamtafutie dalali tukafanya mpango wa kuiuza hiyo nyumba?
Na tukimpata dalali mimi nakupa 30% ya hiyo nyumba baada ya mauzo.
Unasema kweli?
Ndio ninachokwambia hivi. Mimi sijae kudanganya. Mimi maisha yangu yote napenda niende kwenye line. I'm going straight on the line. Kwanza sipendi kuongopa. Twende kwa dalali, dalali imeshapatikana, mteja akapatikana, na iuza nyumba 30% ya nyumba. Nikiuza milioni 10 kuna hela yako.
Yangu mimi.
Milioni 3 nachukua.
1, 2, 3.
2, 3. Milioni 7 nabaki nayo, nakupa tena milioni 2, milioni 5 nabaki nayo. Hiyo milioni 2 kwa ajili ya kunikubalia jibu tu.
Basi sawa, tusipoteze muda. Mimi nafikiri tuende kwa dalali.
Twende. Twende, haina shida. Na nakupa ofa nyingine. Nakupa milioni 1 nyingine kwa ajili tu umenishika mkono.
Wewe.
Sasa kwa nini? Sasa kwa nini nikudanganye mimi jamani?
Jamani.
Wakati mgumu sana. Umeshafikia wakati wa kwenda kuchukua futari.
Afadhali nimekukuta dalali kisauti.
Jamani, karibuni wageni wangu.
Asante, asante.
Asante.
Ehe.
Bro, kwema?
Amani vipi?
Mungu mzuri.
Shemeji za leo.
Safi.
Ha, lete ubuyu.
Huu ndo Dalali Kisauti.
Ndio mwenyewe kama unavyomsikia mtu ni mwenye visauti vyake.
Anaonekana bwana. Bwana, nashukuru kufahamu Dalali Kisauti bwana.
Karibu sana bwana nyumbani.
Asante sana.
Mimi ndiye naitwa Dalali Kisauti.
Kisauti.
Hakuna mtu asionitambua.
Mimi nimeanza kukutambua sasa kweli yeye Dalali Kisauti.
Umeona eh?
Sasa unamwambia nimwambie?
Ehe.
Mimi naona vizuri ungemwambia tu mwenyewe.
Bro, mimi hapa naitwa Mambwende bin Mandumba. Ni mwenyeji kwenye huu mtaa, lakini sio mwenyeji sana. Mwenzangu ndo amenileta hapa ili nije kuongea na wewe. Sisi hapa kuna nyumba yetu. Nyumba yangu mimi binafsi nimekaa si chini ya miaka 3 4, naamua niiuze. Lakini ile nyumba ni nyumba fulani hivi, kwa ndani iko vizuri na nje iko vizuri. Lakini sijajua wewe bei zako zikoje kwanza. Hebu nifafanue bei zako.
Sasa nikuulize swali kidogo ndugu yangu.
Niulize Dalali Kisauti.
Mimi kama mimi dalali siwezi kutaja bei zangu kwa sababu hata hiyo nyumba yenyewe sijawahi kuiona. Si ndio hivyo?
Nyinyi si nisikize basi, dalali mbona kwa mkali jamani?
Nitathaminisha vipi sasa hapo ndugu yangu? Hapana, mimi nilikuwa nakufahamisha tu.
Inabidi tu bwana.
Yaani kwa nasemaje, yani kwamba vipi? Yaani wewe si una bei zako, yani kumtoa mtu mpaka kumfikisha kwenye hiyo nyumba, una bei zako. Alafu una bei nyingine baada ya nyumba kuiona, una bei zako nyingine. Kwa hiyo mimi nataka mfafanuo huo babangu, au nimekosea mpenzi?
Wala hujakosea, uko sawa kabisa.
Basi ngoja nikupe process zangu mimi sasa.
Sawa.
Kwanza swala kumtoa dalali, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine,
Nyingine.
shilingi 15,000.
Umepata.
Umefanikiwa, hujafanikiwa, 15,000 yangu lazima niipate.
Inawezekana hiyo, inawezekana babangu.
Inawezekana eh?
Yaani ni kutoa wasiwasi, usijali, hapo upo kwa Mtipesa dalali kisauti.
Acha masiala hayo.
Kabisa. Sasa unajua mimi sina shombo.
Unanitumbukiza mkeo. Unanitumbukiza mkeo.
Sasa sikiliza bwana, bila kuchelewa ndugu yangu. Kuna nyumba za milioni 15, kuna nyumba za milioni 20, kuna nyumba za milioni 25, kuna nyumba za milioni 30.
Yes. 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 Yes.
Inategemea na uwezo au tuseme lenki ya ile nyumba.
Twende ukaione. Twende ukaione ili wewe mwenyewe utathmini. Yaani kama itauzwa milioni 100 dalali, wewe una hela yako. Wewe una hela yako kwa sababu mpenzi wangu si ana 30%, alafu kuna milioni 100, kuna milioni 10 nitampa, kwa kuna milioni 40. Alafu mimi dalali mimi kwenye 60 pale, mimi naye tujajua tunagawana vipi?
Wewe kama wewe unauza bei gani hiyo nyumba?
Milioni 150.
Unauza 150.
150 kwa sababu ile pale ile bahari natazamana nayo ile nyumba.
Haya bei ya kuuza
120.
120. Sasa nisikilize kwa makini. Au munisikilize wote wawili kwa makini.
Yes.
Ndio.
Mimi sipendagi tamaa. Sijui tunaelewana.
Sawa.
Nakuelewa.
Bei yoyote ndai kuja kuuza mimi, hiyo milioni 200, hiyo milioni 500. Nyinyi cha kwenu mlichokisema ndio kile kile, sawa?
Haina shida.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa, mimi wewe utanipa bei gani?
Wewe hapo mimi nakupa milioni 5.
Milioni 5. Ongeza moja.
Basi nakuongezea 2 na kwa milioni 7.
Bila kuchelewa tuondokeni.
Twende tukaiangalie.
Mama mtu, niandalie na miftari narudi.
Umefunga kumbe dalali.
Ndio manake.
Si waongo nyinyi mnafungaje? Twende mpenzi.
Tena.
Dalali sio muongo bwana.
Umesikia dalali?
Ehe.
Hapa umeona mpaka ule pale ule.
Mpaka pale.
Mpaka ule pale na kule twende nikakuoneshe.
Mpaka kule mwisho au.
Mpenzi twende usije ukajikwaa eh?
Kuna hela simu.
Hapa pana njia kwenda kuchini.
Ipo na bomba na labda kwa ajili ya magari ya nani nyonya maji taka, ipo yote.
Ipo. Ah. Okay. Pazuri sana.
Yaani hapa kwa kukodi, labda kukodisha kikao ofisi inawezekana, kukodisha apartment inawezekana, kwa sababu ni nyumba kubwa, ina uwezo mkubwa.
Ehe. Nimeona hata mimi afu ina uwanja, nyumba uwanja.
Nyumba ni uwanja.
Umeona eh? Sawa sawa.
Na umeona mstimu ule pale, ukisimama na mstimu ule pale, ule ndo mpaka.
Ule pale. Ule kule. Ehe.
Alafu kuna sehemu ya parking, umeona parking hapo.
Hiki kiwanja hiki.
Hii ni parking.
Okay.
Mpenzi umeona naingia gharama kwa ajili naingia gharama kwa ajili yako mpenzi.
Nimepaona pazuri afu pakubwa.
Sasa umesikia?
Proud of me. Naam kisauti.
Kwa jinsi nilivyotathmini hapa sehemu yote milioni 200 ya luki ule.
Sawa sawa, labda nikuoneshe na. Umeona kwenye mpapai? Kwenye mpapai pale
Huu hapa ule kule unaofuata.
kwenye mpapai pale kuna udongo fulani unaitwa udongo Ulaya. Udongo Ulaya ni maarufu sana kwa kutoa dhahabu, kutoa kerosene. Kerosene ni madini ambayo yanatengenezwa vito.
Wow.
Kerosini ni madini yanayotengeneza nini?
Vito kwa ajili ya wanawake kule urembo.
Vito. Ah, okay.
Ndio ule mpapai.
Sasa baby, kwa nini tusiwaongezee hela?
Yes.
Kumbe kuna vitu adimu hivyo tena vya kuwaingizia hela.
Na nimeamua mimi ni kwa sababu hii nyumba binafsi nimeichoka. I need to pressure. Yani pressure ni kupumzika. I need rest and peace in myself.
Hapo sawa.
Ya ko nauza kwa sababu huko kuna sehemu nyingine panaitwa Morogoro, kuna sehemu ina madini kweli kweli na nimeinunua mimi.
Wewe.
Ya, wazungu wanakuja, wanatoka Ulaya, wazungu wanakuja pale.
Sasa bwana Mwambwende,
Naam.
na jambo kidogo nataka tutete.
Tutete.
Tutete kidogo. Hivi huyu hatuwezi kumvua yule nyumba ya pili na yenyewe mwenyewe.
Inawezekana.
Mshawishi basi.
Haina shida. Hapa nikuoneshe tu sehemu nyingine.
Unaona?
Unajua huku pako vizuri.
Ehe. Ah.
Pako vizuri huku pako vizuri.
Wapi? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua kuna upepo mkali sana.
Kuna upepo
Ehe.
Pako vizuri. Sasa nafikiri ukipaangalia kwa sababu umeona kwenye mpapai na pale kote tukimvua inakuwa ni eneo moja.
Bwana kweli. Eneo moja.
Na wewe vipi kuhusu nini? Mimi nimeshasema nyumba inauzwa.
Hivi wewe una akili?
Nazo akili na ndio maana
Hey, wewe
Kwani nani?
wewe ndio ni mfanyakazi huyu wa ndani.
umechanganyikiwa sio? Wewe mfanyakazi mimi wa ndani?
Ah, mfanyakazi.
Mimi mfanyakazi wa ndani.
Mfanyakazi wa ndani huyu. Mfanyakazi.
Sasa mfanyakazi ana nguvu gani ya kukuambia maneno haya?
Na mimi ndo najiuliza, mfanyakazi ananipandaje mimi kichwani?
Hawa anakutaka.
Antake wapi mpenzi wangu?
Inawezekana shemeji huyu anamtaka.
Nahisi anamtaka.
Mpenzi hapana. Antaki bwana.
Sasa tunafanyaje bwana?
Ananiita mimi mfanyakazi wa ndani huyu.
Nini nini? Nini nini nini?
Nyumba inauzwa.
Hivi wewe mtoto nitakumaliza, nitakuua wewe mtoto wewe.
Nasemaje? Hapa afe mtu, afe nani? Nyumba lazima iuzwe.
Hivi una akili?
Wewe unauza nyumba ngoja kwanza. Wewe unauza nyumba ya kwako, hii nyumba yako. Hii nyumba yako.
Naona ng'ang'ania nyumba yako.
Hii nyumba yako unauza.
Nyumba ni ya urithi.
Mambwende, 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 nitakumaliza Mambwende.
Nimalize.
Mambwende.
Nasemaje? Nyumba hii inauzwa utake usitake.
Vipi tena?
Mambwende napata shida nakwambia.
Oya wewe.
Na nakwambia mume wangu tena simama, mume wangu simama wewe.
Mambwende.
Nyumba haiuzwi.
Achana nao.
Mjinga nini?
Tatizo nini?
Achana nao, wao ni wafanyakazi wa ndani.
Kwani baby, mbona mimi
Kwani wewe nani?
Baba, nyumba
sielewi? Nini, yani nini ambacho kinaendelea hapa? Mimi sielewi.
nisikize nikwambie.
Huyu mjinga huyu, huyu ni mpumbavu huyu. Huyu ni mjinga, anauza nyumba ya kwako hii, nyumba yako hii.
Njoo hapo.
Nyumba ya kwako hii, Mambwende.
Bro, tulia basi.
Mambwende nitakumaliza Mambwende.
Mpenzi.
Usishike.
Kwani wewe nani kwani?
Mpenzi.
Wewe ni nani?
Huo dalali.
Mbona nikoromea wewe nani? Wewe nani unaniweza au?
Tunataka kujua.
Dalali unataka nakuwaza dalali unataka nini?
Mimi dalali, mimi dalali.
Yaani dalali wa nini?
Kwani wewe nani kwenye mji huu?
Huyu mpumbavu nini? Muulize mpumbavu mwenzako, muulize mpumbavu mwenzako muulize.
Pumbavu mwenyewe.
Baby, mimi naomba unieleweshe. Maana
Oya wewe.
Wewe
umenitoa kule umeniambia unauza nyumba. Alafu sielewi kinachoendelea. Naomba unieleweshe nini shida?
Shida ni watu tu wanaingilia katikati, watu wasiokuwa na mpango.
Nyumba haiuzwi baba, haiuzwi.
Oh. Kwa hiyo kumbe wewe ni tapeli, si ndio?
Sisi sio tapeli mpenzi wangu.
Oh, nakupenda, nitauza nyumba nikugharamie. Mwanaume mzima una haya, tapeli mkubwa wewe.
Auze nyumba ya kwako hii?
Nyumba si ya urithi, sasa lazima tuuze.
Shemeji vipi?
Naomba simu yangu, naomba simu yangu asije akaniondoka na simu.
Uze nyumba ya kwako hii?
Ya kwangu.
Nini tatizo?
Na nilikwambia nini?
Uliniambia tusiuze.
Mambo nitafuta matatizo.
Sio matatizo.
Mama wewe nenda. Dalali sitaki niko tuacheni ugomvi wa ndugu.
Naka nyumba haiuzwi.
Naomba muondoke.
Nenda tena, nenda chukua hata nyumba haiuzwi.
Wewe tangulia nenda. Ngoja wewe tangulia, wewe sikiliza wewe. Nipe hela ngoso.
Eti nyumba inauzwa?
Nikupe lako nini? Nyumba imeuzwa. Nyumba imeuzwa.
Nipe hela ngoso mbovu.
Usilete mambo ya kijinga jinga. Mimi hela sikupi.
Nyumba haiuzwi hapa, nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi, nendeni, nyumba haiuzwi.
Vipi bwana?
Huo ugomvi wa ndugu.
Tuachie.
Nendeni, nyumba haiuzwi.
Sasa bro, bro.
Mambwende. Unajua Mambwende unanikosea sana kakako.
Nisamee mimi, lakini mimi nyumba nilikuwa nataka kuuza na sababu zangu nataka kwenda South Africa.
Kwa hiyo nyumba ni South Africa. Sasa hii nyumba haiuzwi na sitaki nikuone humu ndani sasa hivi. Na kuanzia leo hii nyumba sio ya kwako.
Na tena sikae tena.
Na huna hisia yote ndani ya nyumba. Uondoke sasa hivi.
Tena sikae na mume wangu ananiita mimi mfanyakazi wa ndani, ananitambulisha kwa watu mimi mfanyakazi wa ndani.
Shemeji mbona kwa kipi?
Piga na mume wangu, piga kidogo.
Nakufa!
Nitakumaliza kweli?
Nakufa!
Mume wangu basi, mume wangu basi,
Ananiua!
Nitakumaliza kweli pumbavu.
mume wangu tamuua.
Niache nimuue.
Ananiua mimi!
Mume wangu tamuua.
Nipate mada kesi pumbavu.
Mume wangu tamuua.
Na uende.
Mume wangu tamuua.
Nitakumaliza.
Mume wangu tamuua hiyo kesi.
Mnaniua mimi!
Na usirudi tena nyumba haikuhusu hii. Mbwa mweusi we.
Utaua mume wangu.
Mjinga nini? Bora niue. Wewe uze nyumba, tunaishi vipi hapa ndani ya nyumba?
Mume wangu basi.
Mjini uze nyumba. Wewe nitakuua wewe.
Mume wangu basi tena mwache, ushamfundisha ni hapa atajifunza.
Babu nini? Hivi uze nyumba, uze nyumba. Kauze nyumba mali baba yako kaburini. Babu.